Mtumishi wa Mungu, karibu Tanzania. Kwanza wakati nimefika hapa nimeshangaa, nimekutana na mabango mengi, Daddy is back, baba amerudi. Ni takriban wiki mbili tu, lakini inaonekana Watanzania wamekumisi. Kama mtu wa kiroho, hii unaona nini juu yako?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kibali cha Mungu anapokupatia Mungu kibali kwa watu. Na number 2, ukiona watu wanasema dad is back, maana yake wamekumisi. Na mimi sijasafiri sana. Kila Jumapili lazima niwepo kwenye ibada. Lakini kwa mara ya kwanza nje ya nchi sijakuwepo kwenye ibada, niko nje ya nchi ni wiki hii iliyopita. Kwa hiyo nafikiri walinimisi sana. Ni jambo la baraka.
Wakati hapo unaanza kuzungumza, umezungumzia kwamba nchi za wenzetu wana utamaduni wa kitofauti sana. Wao wanaamini vitu vyao kuliko kutuamini sisi wa Afrika. Kuna watu walikuwa wanatamani kufahamu ugumu uliopitia kuwapa neno la Mungu nchi ambazo zimeendelea hizo zinasemekana kuna starehe sana na nini. Umepata ugumu gani kuwafanya wawe karibu na Mungu?
Injili haina mahali pagumu. Injili ni nguvu. Biblia inasema injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aaminie. Kwa hiyo hakuna ugumu. Tumekutana mambo mengi, lakini sisi tunaitwa ni washindi.
Amen. Apostle, kesho watu wanakusubiri kwa hamu sana. Ni kongamano kubwa la kuchovya miguu katika mafuta upako, na watu wana shauku na wana kiu na neno la Mungu kutoka kwako moja kwa moja. Tulikuwa tunakuona kupitia online. Una lipi la kuambia wale ambao walikuwa wanakusikiliza na kukusubiri sasa kwa hamu kwa siku ya kesho?
Kesho nimerudi, nipo kwa neema ya Mungu.
Amen.
Kwa kesho moto unawaka. Nikiwa huko niliagiza leo tutakuwa na kongamano la kesho, tutakuwa na kongamano la ukombozi wa Nyayo.
Ndio.
Lakini vile vile niliachilia upako kwa ajili ya maji ya siku 3. Nitakuwa hivi sasa ninapotoka hapa naelekea moja kwa moja pale katika eneo la huduma, lakini leo hii nitakuwa na muda wa kuyaombea na kesho watu wanachukua. Kwa hiyo usikose. Kuanzia saa 1 moto unawaka. Mambo mapya yamekuja.
Sawa, hii kwa ajili ya watu wa mataifa mengine. Nimepitia mitandao yako ya kijamii, nimeona watu wa mataifa mbalimbali wanatamani uwepo wako kwenye mataifa yao hata siku moja. Hili liko kwenye mipango ipi? Ni tuna mpango wa kufanya huduma nchi kwa nchi kadri siku zinavyozidi kuendelea?
Hivi ndio tumeanza kuvuka mipaka. Ukishaona nilikuwa wiki iliyopita, ile wiki nyingine nilikuwa Kenya. Na bado tutarudi Kenya mwezi huu au mwezi ujao. Nimekuwa Kenya kwa siku 3, ilikuwa kama siku sahihi. Lakini pia nilipotoka huko nimeenda Brazil. Nimekuwa Brazil na bado uhitaji ni mkubwa, lazima turudi. Lakini sasa tuna mpango wa kwenda Ulaya. Tuna kongamano la Ulaya, tuna kongamano la Msumbiji, tuna kongamano la Zimbabwe. Yote hayo yako kwenye line. Kwa sasa hivi sehemu kubwa sana, hasa mwaka huu tutakwenda nje sana. Na mambo ya kampeni yakiisha, moto unarudi tena Tanzania. Kwa hiyo tuko kwenye kazi. Kama ukishaweka gia kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Amen. Mungu abariki sana.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu na maandalizi mema kwa ajili ya ibada kesho.
Labda Apostle Seka asinyamaze hapo.
Amen. Sawa.
Atuambie kidogo tu dakika chache nini yeye ameona na nini, ana taarifa gani? Ningeweza kumpa mapema lakini acha sasa ongea dakika moja.
Naomba niongezee yale ambayo mtume tayari ameyasema. Kwa kweli tumeona mkono wa Mungu kwenye nchi ya Brazil. Kwa mara ya kwanza mtu Mwafrika kutoka Afrika kuchukua mkutano mkubwa kama ule haijawahi kutokea. Mimi ile jana wakati kwa sababu mtume alienda na balozi wa Tanzania kwenye mji mwingine na mimi nikaenda tukutane San Paulo, lakini yule aliyekuwa mwandalizi wa mkutano ni Mbrazil, akaniambia, waliponiambia kuna mhubiri anatoka Afrika eti anaenda kusimamia mkutano kulipia kila kitu, akasema mimi sikukubali hata siku moja, kwa sababu tumezoea watu kutoka Amerika ndio wanaoweza kufanya mambo makubwa hapa. Lakini nilianza Kurepent, yani kutubu kwamba nilichokiwaza ni tofauti na kile nilichokiona, kwa sababu aliona mkono wa Mungu watu wakiguswa, na akaniambia mwambie mtume mimi niko tayari, hata akitaka nije huko anifundishe jinsi ya kutenda kazi, niko tayari. So tunashukuru Mungu sana sana. Jana walikuwa na kikao, yani kila mtu anaelezea kama vile mtume atakavyowaonyesha baadaye. Kuna mambo mengi yamefanyika kwenye nchi ya Brazil. Na yule mji tulipoenda unaitwa St. Paula. St. Paula ni watu, St. Louis ni watu ambao wana dini lakini wamejaa utamaduni wao. Wanaamini katika mambo tofauti, lakini mtume aliposimama, yani hata kabla hajaanza kuhubiri wanatoka kwenye laini, niwekee mkono, niwekee mkono, kwa sababu yale ambayo waliyaona kwenye siku ya kwanza ile, magonjwa yanatoweka. Yani sasa wanavunja utaratibu, kabla hajaanza kuombea wao tayari wanatoka, niwekee mkono. Yani watendakazi kule walipata kazi ngumu sana, lakini tunashukuru Mungu kwa yote tumepata ushindi mkubwa sana, na kama vile mtume alivyosema tunaenda tena kwa jina la Yesu.
Labda kwa kumalizia, nishukuru Mungu amenikumbusha hapa kwa taifa letu na serikali. Waliposikia naenda pale, balozi alitoka mkoa alio. Unajua tunaposema mkoa sio kama huku. Yaani mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kama huko tulikokuwa, unachukua ndege kutoka hapa kama mpaka South Africa. Ndio mkoa mwingine ambao tulienda. Kwa balozi alitoka mkoa mwingine ambao ndege inachukua masaa zaidi ya 3.5 mpaka kuja kutupokea, na amekuwa nasi mpaka siku ya mwisho wa mkutano. Alikosa tu siku ile ya kongamano la ndani ya siku ya mwisho kabisa, lakini kongamano la ndani ya siku ya tatu alikuwepo, na hiyo alikosa kwa sababu alikuwa anawahi kutupokea, maana walitualika tufike ubalozini na nilifika pale. Tumekuwa na balozi wa Zambia, alialika mabalozi wengine kuwashirikisha neema hii. Balozi wa Zambia, Msumbiji, balozi wa Botswana, balozi wa Namibia. Kwa tumekuwa nao na imekuwa baraka, na kote nimewambia nakwenda kwenye nchi zao. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu na Tanzania na nchi yetu, balozi kwa kuheshimu watumishi wa Mungu kama serikali ilivyo na ushirikiano na viongozi wa dini, walimtuma, alikuja kutupokea. Mungu awabariki.
Asante sana.
Pakua app ya SNS Premium kwenye Play Store kwa watumiaji wa Android na App Store kwa watumiaji wa iOS ili uweze kusikiliza maudhui ya kuvutia zikiwemo makala 360, historia, riwaya za kusisimua, makala za hamasa, podcasts za nguvu, simulizi za dini na vingine kibao. SNS Premium. Jifunze, gundua, furahia.